Yahweh, Yahweh, usifiwe. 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 Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Mtu anaweza cheza.
Toka. Magonjwa nakemea toka. Presha nakemea toka. Kansa nakemea toka. Udhaifu toka.
Baba, takasa wajane na yatima, watendee mema waingiapo watokapo. Udhaifu wa kila aina katika maisha yao Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi muomba na kuamini. Mungu wa amani abariki wajane na yatima.
Bwana Yesu asifiwe. Napata wimbo tunapokaribisha wamama wajawazito na wale ambao wangependa kubarikiwa na watoto.
Twaomba baraka. Yesu twaomba baraka.
Baba, katika jina la Yesu, wajawazito na wale ambao wanatafuta vipawa mkononi mwako. Yesu wa Nazareti, wamepiga magoti mbele yako wakihitaji kuona mkono wako. Nasema ambayo inafunga baraka kwa jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu, pepo toka. Shetani toka. Pepo toka. Pepo toka.
Baba, watakase wafungue kwa amani. Kwa Yesu mkombozi muomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Napata wimbo tunapokaribisha wagonjwa wakuje mbele wapate maombi.
Anaweza.
Kuja mbele. Baba na magonjwa na kama kwa jina la Yesu magonjwa toka. Shetani kufunga watu wa Mungu na kataa kwa damu ya Yesu toka. Typhoid toka. Ukimwi toka. Toka. Baba, wakuse na mkono wako mtakatifu. Wapatie afya na uzima kuanzia sasa. Maana hakuna daktari mwingine kama wewe. Wanaposimama wamepona watakuinua. Sifa zote na utukufu zikurudie maana umewaponya. Kwa Yesu mkombozi muomba na kuamini.
Shangilia Yesu kwa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha mahitaji, kwa hivyo tutapata wimbo na wewe mahali ambapo uko hapo uweke hitaji lako mbele za Bwana.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, ni wa neema Bwana, ni wa neema, ni wa neema Bwana, ni wa neema.
Weka hitaji lako kwa Mungu.
Anatawala Baba, anatawala, anatawala Bwana, anatawala. Niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana, uniongoze, unitakase Bwana, unitakase, unitakase Bwana, unitakase. Ni wa huruma Bwana, ni wa
Haya, tunataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa ajili ya wapendwa wako na mahitaji mbalimbali katika maisha yao. Vile wanahitaji Mungu wa amani, usiwawache ukawatendee. Uwakumbuke katika kila jambo, maana unaweza. Ninaharibu kila ngome kuja mateso, kuja kutesa watu wa Mungu kwa nguvu. Wewe una mamlaka, ondoka, uwe na ziwa la moto katika jina la Yesu. Shetani toka. Upingamizi kwa maisha yako, laana za ukoo tunafunga katika jina la Yesu, laana zikapotoka. Asante kwa sababu utawajibu na kuwatendea mema. Kwa Yesu mkombozi mama na kuamini. Haleluya. Atukae.
Onyala khulomba matsi maka.
Hoye. Wamama wa Mothers Union hoye. Wanakefinko hoye. Hakika nikisimama hapa niko na furaha. Nashukuru tu sana. Nafikiria Bishop, wakati nikimaliza kuzika mama, nikakwambia baba amelazwa kwa ajili ya depression na kwa ajili ya miguu yake kukua nyeusi chini, tukawa tuna kweli ni kama alikuwa na ugonjwa wa ini. Lakini kupiga magoti pale, hata kupiga magoti kwa nyumba yako wakati wanaomba, haki ni kitu ya maana na ukiwa na imani.
Imani.
Bishop, wakati ambao uliniombea kwa simu na imani yangu yenye huwa nayo ya hali ya juu ilifanya kazi. Wamama wa Mothers Union ambao walikuja kwa nyumba wakati kama nimemaliza shughuli ya kuzika mama, aki mlitandika injili kwa nyumba yangu.
Amina.
Wanakefinko mlikuja kama wote mkatandika injili kwa nyumba yangu.
Yes.
Ijumaa wakati tulikuwa hapa, Bishop ulitupatia Luke 23:44 na kuendelea.
Amina.
Tuzike magonjwa yote, takataka yote.
Yeah.
Nilitoka hapa nikaenda kazini na jioni nikaenda nyumbani.
Amen.
Yaani ile ambayo sipati, nilipata baba yangu mzazi amekaa kwa varanda. Kuniona na muhula wa hesa. Akakuja akanikumbatia.
Yes.
Kufungua miguu zake kweli ile weusi hakuna. Aliniambia wakati ambao nimerudi jana nikiingia kazi, muendelee kumuombea. Bishop, nimetumwa kwa wewe, amesema tafadhali endelea kumweka kwa maombi. Next week nikimleta kwa daktari, hiyo itakuwa tu ni kudhibitisha amepona. Kwa majina naitwa Anna.
Amen. Wale ambao walisikia mimi wakavunjika na wakakuja Ijumaa. Takataka zote walisika Ijumaa. Sasa mwenzako ulikuja. Mwambie abarikiwe. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sote tuseme Bishop abarikiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiyo mmoja ambayo nilikuwa kiwete. Bwana asifiwe. Nilikuwa naenda kanisani lakini ni kiwete. Bwana asifiwe. Kwa maana zilikuwa sijapata mtu wa kuelimisha vizuri, nipate kutoa matoleo, nipate kuona mwangaza. Nilikuwa tu kwa kanisa, kwa Katoliki naimba kwaya, lakini nilikuwa nimepotea. Bwana asifiwe. Lakini wakati mama aliniombea na bishop wote wawili, hapo nyuma nilikuwa na tangatanga kwa soko kuenda kununua mahindi korokoro moja ndio tunakula. Bwana asifiwe. Lakini wakati bishop alituombea akaniwekea mkono, huwa naangalia hili boma ni langu kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukikuja hapa kanisani ya Faith Believers Church ukiwa na imani, kila kitu ni nywele. Bwana asifiwe. Bishop aliniombea nikabarikiwa mpaka sasa. Nilikuja hapa na jaji moja.
Yes.
Bwana asifiwe. Nilikuja hapa nilikuwa naomba viatu. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa nikaangalia, nilikuwa naenda kwa mtu kuangalia TV wa mwalimu ndio nirudi nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini hiyo mambo yote ni nywele. Bishop aliniombea nikapata pesa. Mimi sifanyi kazi. Mimi ni mkulima. Bwana asifiwe. Aliniombea akaweka mkono na mtumishi Mary, tukasomesha mtoto akamaliza kwa university. Bwana asifiwe. Tena ameandikwa. Shukurani kwa. Bwana asifiwe. Bishop alisema usipotoa ushuhuda wewe unajifungia baraka. Bwana asifiwe. Mimi sijui nitafanyia nini Bishop. Hata sasa hivi ni kucheza, nimewacha kijana ameenda kanisani, amepeleka mchumba redio, na mimi nikasema mtumishi Mary, takataka kutoka Shinoi kutoka Shikangani.
Wala. Yeah.
Bwana asifiwe. Amen. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Raha Yesu haleluya. Manya maandiko bolanga mbu unyola omukhaya anyola shindu shilayi shitikali kario. Manya baranga khuona bana mtumishi Mary.
Amina.
Kho omusatsa nalondakho nakhola shina? Shibanyola tsikhabi. Khupile tsikhofi.
Asifiwe tena.
Lakini kupitia kwa maombi ya hii kanisa nilikuwa nakuja nikipiga magoti chini nikiomba Mungu, nikisema Mungu nifungulie nipate mahali penye naweza tafuta shamba nikae. Lakini Mungu aliweza kuniinua na kunibariki nikapata shamba kupitia kwa maombi ya mama Bishop. Niliweza kupata shamba, nikanunua shamba, nimepigia mama simu, mama ameweza kusimama na mimi na baba. Siku ya kujenga nyumba mama tulikuwa nao pamoja na baba. Nasema tu mama mbarikiwe. Mbarikiwe na uzao wenu. Mliweza kusimama na mimi kama baba na mama kwa boma. Mzidi.
Mambo mengi. Nataka tufungue kitabu cha Mithali, baadaye tutaenda kwa kitabu cha Mathayo. Kwa hivyo fungua Mithali 18. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu uende kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 28, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kila mtu amefungua, si ndio? Ni vizuri tufungue kwa utaratibu, kila mtu apate, alafu tusome, maana hatufukuzwi, tuko na nafasi ya kutosha. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neno lako. Bariki kila roho ambayo iko tayari kusikia. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Hii maandiko tunataka kufundisha kuhusu watu kushirikiana, na ile ingine tutafundisha kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. Baadaye tutasoma kitabu cha Wakorintho kuhusu kukuja kwa meza. Kwa hivyo leo tunasoma vitabu tatu. Nataka kila mmoja tukue tayari kwa ajili ya kuanza na tuanze kwa pamoja. Sasa unaweza endelea. Mithali tunaanzia penyewe 18 kuanzia penyewe.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Methali 18, nitaanzia penyewe. Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Bwana asifiwe. Maandiko inatufunza kuwa na umoja, kufanya kazi yetu pamoja kama wamama, kama wazee, kama youth, kama kanisa, kama bishops, kama pastors. Tufanye kazi yetu kwa pamoja. Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye ataanza kujitenga kwa kurubu yake, anajua tu mimi ni mama, anajitenga, haendi kwa mkutano ya wamama. Huyo anatafuta matakwa yake mwenyewe. Anajua tu ni mzee, anafaa kukaa kama mzee, aende kwa mikutano, afanye vitu zake, na anajitenga kwa wenzake, ni makosa. Kwa hivyo hiyo maandiko inatufundisha kuhusu kushirikiana. Endelea.
Hushindana na kila shauri njema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake hudhihirika tu.
Unaona, wanasema kwamba ukipenda kushirikiana na wenzako utapata mashauri mengi.
Amen.
Unapata kwa huyu, unapata kwa huyu, na hiyo mashauri inaweza kufanya ukuwe mtu wa maana sana. Bila kutumia akili yako peke yako. Bwana asifiwe. Na ukijitenga utakuwa na akili yako hiyo peke yake ndio utatumia na itakupeleka mahali. Sasa ni vizuri kuanzia leo Yesu amefufuka, tutaanza kushirikiana na kufanya kazi yetu kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Tunaanzia nyumbani, mzee na mama. Unaona Reverend penye anahubiri amesema leo ni meza ya Bwana mpaka niende kwa meza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka niende kwa meza kwanza ndio niendelee na kazi.
Amen.
Kushirikiana. Kushirikiana ni kitu muhimu sana sana. Hata ukiangalia kila mahali penye hakuna ushirika kunaenda kombokombo. Hata nchi yetu saa hii ikipata kitu ambayo inaitwa kushirikiana, amani itakuwa kwa nchi yetu na kila kitu itarudi kuwa sawa.
Amen.
Lakini bila watu kushirikiana, lazima tuwe na msukosuko na majaribu kila wakati. Kwa hivyo kama sisi Wakristo, ninawaomba tuwe watu wa kushirikiana na kufanya vitu zetu kwa pamoja ili tukakae na amani.
Amen.
Kama wewe ulikuja hapa mzee ama mama, ushirikiani kwako na watu, anza kushirikiana nao kuanzia siku ya leo.
Ajapo asiye haki huja dharau pia, na pamoja na aibu huja lawama.
Basi maandiko imefika penye nilisema ajaye asiye haki huja na dharau.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu ambaye ako na dharau si mtu wa haki. Kama uko na dharau, pengine sokoni unauza, unadharau tu wenzako, ama wewe ni mshirika hapa unadharau tu watu, ama unafanya kwa ofisi mahali unajiweka juu sana. Bwana asifiwe. Ama wewe ni director wa kitu fulani, hutaki hata kusikia wadogo wako. Wewe sasa Biblia inasema utakubali kushirikiana na watu wote ili uonekane kwamba hata wewe uko kwa level ambayo yule hako ndiye ajisikie ako sawa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ndio nataka kushona kubwa, si ndio? Mtu anakuja ananiambia, "Hey, Baba Bishop, hiyo kanzu imekuwa ndogo." Alafu na kama kwa nini alikuja kuniambia? Mbona amenionaje? Amenishauri.
Amen.
Ni lazima niende nifikirie. Bwana asifiwe. Niende kufikiria kwa hilo jambo, mbona akachukua nafasi ya kuja kukaa na mimi na kuniambia inafaa ikuwe hivi, hivi haifai. Lakini mpumbavu atakasirika. Haleluya. Na hata atachukia huyo mtu kabisa. Ati amemsengenya ama mbona amemwambia hivyo. Kwa hivyo kuanzia leo kila mtu tutapenda kushauriwa.
Amen.
Haleluya. Hata wale watu ambao walikataa ushauri saa hii wako kwa shida sana. Na wanatamani hiyo ushauri, lakini umeshapoteza, huwezi ukarudi kwa nafasi. Kwa hivyo kama hujapoteza, endelea kushikilia pale pale, usije ukapoteza. Wangapi kuanzia leo watashirikiana? Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Tunaenda kitabu cha leo ambayo ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28.
Nitasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Mathayo 28 kuanzia penyewe nitasoma. Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya Jumaa, Maria Magdalena na Maria yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Bwana asifiwe. Tunaona majina ni mbili. Mimi leo sitaki kuwachoka na kufunza tu. Majina ni mbili. Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine. Sijui mwingine ni wewe ama ni nani. Bwana asifiwe. Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine. Ungependa kuitwa aje? Unataka kuitwa Mariamu Magdalena ama yule mwingine? Unatambulika vizuri kwa Kristo? Anaweza kukutambua majina yako yote kulingana na matendo yako vile unatenda na kutembea. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule mwingine hata ilikuwa haina haja majina yake kuandikwa yote. Haleluya. Lakini yule ambaye alikuwa wa ukweli, ameokoka kwa ukweli, anatembea katika Ukristo, anatembea kwa utakatifu, majina yake yote ilifanya nini? Iliandikwa. Hata ukirudi tu katika familia, ukiona mtoto ameandika tu mimi naitwa Joseph Ouma, huyo mtoto si mzuri, lazima kuwe na majina.
Tatu.
Mbona ana ya tatu? Bwana asifiwe. Kwa sababu ajitambui, na mama yake alimpoteza, amwambii ukweli, akaandika tu ila anajua ngapi. Sasa yule mwingine ndio wewe, ama wewe ni Mariamu Magdalena.
Magdalena.
Haleluya.
Amen.
Hatuendelee.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Tunaona kwamba kaburi la Yesu alipowekwa ndani, jiwe lilikuja wakaweka juu, jiwe kubwa sana. Na hilo jiwe lengo lake ilikuwa ikae hapo ili Yesu asipate nguvu ya kutoka ndani. Lakini kwa uwezo wa Bwana, maana maandiko lazima itimie, malaika wa Bwana walitumwa pale, wakalibeba ile jiwe wakalibiringisha, na Yesu akafufuka akatoka ndani. Kuna jiwe katika maisha yako, na hilo jiwe limekufinya kwa muda mrefu. Ninataka kuambia, ukiamini leo litabiringishwa na wewe utafufuka kama uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Utafufuka kama uko salama. Unajua, unaweza kuwa umewekewa jiwe la kukosa kazi, jiwe la magonjwa, jiwe la mambo tofauti, lakini ukiamini Kristo, malaika wanatumwa na wanashuka hapa saa hii na wanatoa ile jiwe, na utajisikia kama uko sawa. Haleluya! Na ukienda nyumbani maisha yako itakuwa sawa. Tuendelee.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Unaona, wakati unabadilika maisha yako, lazima ubadilike kila kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kama unavaa nguo ya shilingi 50 ya mtumba, wakati Mungu anakuinua hata mavazi yako itabadilika. Utaanza kuvaa nguo 3,000. Kwa hivyo kila kitu kinabadilika kulingana na vile kiwango yako inaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka tujue ya kwamba sasa Ikakuwa nyeupe. Wewe katika moyo wako unang'aa, umekuwa mweupe, umewacha mambo ambayo ulikuwa unatenda.
Yeah. Yes.
Leo unampokea Yesu Kristo upya. Hata kama ulikosa umwambie nisamehe, uniokoe upya, ama utaendelea tu kukaa katika hiyo hali ambayo unakaa ndani.
Yes.
Bwana asifiwe. Unajua Kristo ako tayari, ukimwambia nisamehe Baba, ako tayari kukusamehe na anakufanya upya tena.
Yes.
Hata kama roho alienda, atakurejeshea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hata kuna amani ulipoteza mahali katika moyo wako, anaweza kurejeshea hii amani, maana aling'aa na hata mavazi yake ikang'aa, na amefufuka leo kwa sababu yako.
Yes.
Pia wewe uweze kung'aa. Nafikiri hii mambo ya kung'aa nimefundia hii ni kuanzia mwezi wa 3, lakini kama ufuatiliangi huwezi kujua. Bwana asifiwe. Tuendelee.
Na kwa kuogopa wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu.
So unaona, kwa kuogopa wale walinzi walitetemeka, wakakuwa kama watu ambao wamekufa, wachawi ambao wanaroka wewe, wale wanakudharau, wataona maisha yako na watatetemeka. Na wakati watatetemeka, itakuwa inaonyesha kwamba vile walikuwa wanatarajia sio vile Mungu amekuwezesha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo najua kwamba mapepo imeanza kutetemeka ndani yako. Uchawi umeanza kutetemeka ndani yako. Magonjwa imeanza kutetemeka.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Sasa unaona wanawake, kama wewe ni mwanamke jipigie makofi.
Amen.
Mwanaume nyamaza tu usipige kwanza. Haleluya. Hao wanawake walienda mpaka kwa kaburi, wakatazama, wakakuta hayuko, amefufuka.
Yes.
Na wanaume nao ni watu wa nguvu sana, ndio waliambia wanawake, mnatafuta nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakasema tunamtafuta Yesu. Nao wakaambia wacheni wasiwasi, endeni, maana hayuko hapa, amefufuka. Kwa hiyo tunapoangalia tunaona wanaume ni watu famu. Umeyaona hapo mwanaume anatoroka kwake, anapitia shida, ananyimwa chakula, anafanywa haje, ako tu kwake.
Hey.
Lakini wale walienda mbio asubuhi, wakikosewa kidogo wanakasirika, wakipigwa kofi maana wamekosa, wamebeba vitu wanaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao watu wote wako na maana. Wanaume ni watu ambao wako sawa, na wamama ni watu wako mbio mbio. Kwa hivyo tunapunguza mbio ama tutaendelea tu? Tutapunguza. Sawa sawa, nimekwambia nataka kufunza tu. Tuendelee kidogo hapo.
Nanyi nendeni upesi mkaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Si unaona? Hawa wakawaambia endeni upesi, maana walijua watu hata wakiambiwa hawatatembea, wataenda tu hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna wakati nilikuwa bado niko na ofisi hapa Mbwele, mama mmoja kwa hawa tu wenye wamekaa alipata loan ya 30,000 na akasema lazima niende kutoa fungu la kumi. Akanipigia, huko wapi Bishop? Huko. Nikasema niko kwa ofisi. Niliona nikiwa hapo juu alikuwa anitembea tu. Tena nilicheka, anakuja analeta nini? Sababu amepata pesa. Haleluya. Sasa ndio unaona wakaambiwa endeni upesi, maana mambo yao wanataka. Haleluya. Mambo ya wamama wanataka. Ndio unaona hata vijana ukitongoza msichana saa yote tu, halo, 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 yaani watu wanataka mambo yao. Hata pengine uko umechoka, halo. Hata uko unasoma uko kwa klasi. Endeni upesi. Bwana asifiwe. Endeni upesi mkawaambie hawako hapa, Yesu amefufuka. Kwa hivyo mambo ya haraka haraka ni ya wamama, mambo ya kutulia ni ya wazee. Tuendelee.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, Ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia.
Bwana asifiwe. Endeni Galilaya, huko ndiko mtamuona. Galilaya kwetu ni hapa. Tumekuja leo kumuona Yesu. Amefufuka, hayuko kwa kaburi, yako mahali hapa. Na italingana na imani yako. Kama imani yako iko sawa, Yesu ataingia, atakutendea. Na kama imani yako ni fukufuku, utakuwa kwa taabu. Bwana asifiwe. Hii maneno ambayo Biblia inasema wamama wako mbio wanadanganya ama ni ukweli? Nyinyi vijana, hiyo maneno mmeona ukisalamiako tu mtu bwana, saa yote ni message ama uko na muone? Mpaka umwambie hey. Haleluya. Ama unanidanganya tu, ama unanidanganya tu. Sasa unashindwa na huyu. Ana haraka gani? Huyu mtu ni mzuri kweli. Mbona hawezi kutulia? Haleluya. Yaani kabla ujue tabia yake ameshang'ang'ana tu. Sasa tutaanza kuenda pole, si ndio? Bwana asifiwe. Kuna wimbo ambayo iliimbwa na mtumishi Simon aliimba ya kwamba chenda kala no saya chenda kala iwe. Tembea pole pole katika maisha yako. Hata kama Mungu alikuweka kuwa bishop, hautakufa kama hujakuwa bishop. Amina. Ikifika itakuja tu. Hata hutang'ang'ana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo yetu kuanzia leo, kitu ya kwanza tutashirikiana. Kitu ya pili tutaenda. Haleluya. Wacha kusema wewe mbona hii haiko hivi, mbona bishop, mambo ni Bwana asifiwe. Na utajikuta mahali ambao utakuwa unajiangalia unasema ni mimi kweli, kwa sababu ya utaratibu, kukubali ushauri na kuenda. Bwana asifiwe. Unajua hata kuna mtu pengine ameanzisha nyumba. Sasa watu saa hiyo wanasema tu alijiweka ataweza, hey, tutaona. Yaani kazi yao wakimwita hapa, hey, tutaona. Enda tu pole pole. Hiyo nyumba itaisha katika jina la Yesu. Tena utaamini itaisha vizuri sana. Bwana asifiwe. Pengine wewe ni mama, kuna kitu unachelewa ama mzee. Enda tu pole pole. Wakati wa Mungu utafika na atatenda mambo tofauti. Kuna mama mwingine nilimuona alikaa miaka 30 kwa ndoa bila mtoto, anaitwa Ruth. Lakini siye huyo Ruth wa Biblia. Sio kaira hata kendo si huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akaanza kumbariki kama amemaliza kwa ndoa miaka 30. Yaani kila kitu enda usiwe na haraka. Yaani unataka kulazimisha Mungu. Bwana asifiwe. Unajua mambo ya Mungu anaenda akikuangalia. Unaongea nini? Unaomba ama uombi? Unafikiria nini? Ijumaa niliwaambia hata kuomba 30 minutes nikapata watu watatu. Wengine ni dakika moja mbili wamemaliza. Kusengenya watu ni kutoka asubuhi mpaka jioni. Akitembea. Hey, umeona? Uliona video mjuzi? Uliona watumishi? Walikuwa wamevaa kanzu. Hiyo anafanya mpaka ajenge mpaka huko. Lakini saa ya kuomba. Mahali penye uko inua mikono unalala. Inua wako mikono yako juu nione. Inua hivi. Haleluya. Shetani toka. Majini toka. Sasa ikafika mahali sasa unaombanga saa ngapi? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, utabariki wazazi wangu, bariki bishop, bariki yoyote. Chukua nafasi nzuri kwa ile shida ambayo uko nayo, jitakaze, jitakaze, kemea, kataa, taja. Ukikataa, piga magoti, anza kuambia Mungu mambo yako itakuwa sawa. Lakini tuko na Haleluya. Amen. Katika jina la Yesu. Nilikosa nini kwa hii dunia? Mbona mimi ndio nateseka tu? Watu wengine wanabarikiwa. Mimi sibarikiwi. Hata nguo peke yake. Watu wanavaa tu fashion. Mimi si hata nguo ni kitu ya kundilia huku. Jamani. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu ya maana kweli ya kuambia Mungu.
Kwamba tutaanza kusoma kama tumeomba kidogo 30 minutes, dakika 30. Si ndio? Wale walianza kufanya hivyo kutoka Ijumaa. Mungu awabariki sana. Na uongeze. Haleluya. Na wale akianza kuomba huo mguu inaanza kuuma ama inafanya linaka. Inakufa kanzi. Nafikiri sijui Kiswahili. Inakufa ni nani?
Lina kazi.
Ni linaka. Kwa Kiluhya. Haleluya. Kwa Kiswahili inakufa kanzi. Bwana asifiwe. Ni nani? Lazima kamanza. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi hapa aliniombea juzi. Umsaidie baba. Hey. Amechoka. Hata hujataja watumishi wote, hujataja wazazi wako, masomo yako, biashara yako, umechoka. Ndio sababu mimi nikilala naonanga tu mapepo. Unaomba? Ukiomba mapepo haiwezi kuja. Wewe unaomba haraka, mapepo lazima iseme. Yaani uli kama sijui aje. Ningefanya practice kwa nini? Kama hii nguo nikishika hivi naweza rarua. Lakini nikichukua wembe. Sasa kata shetani kabisa, mkemee, mkatae, muamrishe, mkatae, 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 mkatae mpaka achoke aende. Haleluya! Hawezi enda hivi hivi mpaka umwambie wewe umekaa kwangu sana na hiyo magonjwa yako kuanzia leo hautakaa hapa, utaenda, utaenda, utaenda. Ndio ifanye nini? Lakini wao baba, katika jina unanijua mimi hata nimeteseka, najua hii ugonjwa yangu ya tumbo. Mungu Baba, si unanijua. Sasa ni yako ya tumbo. Ugonjwa ni yako ama ni ya shetani? Bwana asifiwe. Ugonjwa ya tumbo Baba, si unajua tu leo unisaidie nilaleko kidogo. Na kesho omba tu upone. Sasa nimefika hapo, nataka kuuliza swali. Wangapi wanasoma Biblia jioni? Sitaki mambo ya kuhubiri, nitahubiri Jumapili, nitafanya. Mary, Mungu awabariki sana. Wale hawasomi. Sasa beba tu mkono, nataka kukusaidia. Haleluya. Wale nitakusaidia tu, usijali. Wale wanasoma Biblia baada tu ya kuamka, lazima afungue Biblia asome kidogo, alafu aombe mkono. Wale wanaamuka na Mungu awabariki hiyo mikono, na wale wanaona wamechelewa, wanaamuka wamechelewa, hawasomi Biblia mkono. Sasa uko kwa hatari, uko kwa hatari. Hebu inua hiyo mkono. Uko kwa hatari kubwa sana, maana kitu ambayo shetani ameogopa, ameogopa maandiko. Bwana asifiwe. Wakati Yesu Kristo alijaribiwa, shetani akamwambia akule, afanye mawe iwe mkate akule. Alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa neno. Sasa amuka asubuhi, kama unajua kusoma, soma kabasi kidogo, omba, toka. Usitoke bila kuomba ama bila kusoma basi. Bwana asifiwe. Kale kama mstari tu kadogo, hata kama hujui, hebu fanya tu kadogo tu, unasoma tu kadogo. Kwanza kuna mstari mwingine hapa ni toko sana. Kama ukienda Luka 1:37 inasema tu nini? Hakuna neno lisilowezekana. Ukienda Warumi 12 mstari wa 21 unasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya.
Yes. Kwa wema.
Sasa soma ile fupi kama unajua ile mrefu inakusumbua, lakini uhakikishe unasoma andiko, unapiga makoti, unaomba, unatoka, unaenda zako, utaenda vizuri. Na Jumapili kuna ushuhuda wa ajabu, maana mkienda kufanya hivyo kuna mabadiliko makubwa ambayo inaenda kufanyika kwa maisha. Bwana asifiwe. Lakini vile nahubiri, mtapona, ni mwiza mbele yangu. Hiyo isaidii. Mafunzo ni muhimu. Umeshika ama hujashika? Bwana asifiwe. Ninataka ile mikono ilisema aiombangi hizo dakika 30 niombe kwanza kama umekaa tu. Hiyo mikono iinuliwe juu. Nataka kuomba. Kawesha unyala kusaidia, kaa tu kwanza. Inua tu mkono na ukae. Baba, nakushukuru kwa sababu ya hiyo mikono. Hawa wapendwa wamekosa nafasi ya kuomba.
Ndio Yesu.
Ibilisi amewaibia nafasi.
Ndio Bwana.
Basi. Sasa nataka nikwambie hivi. Kuomba, maana nimeona vile mnakifanyaga hapa Jumapili. Kuomba ni tofauti, kutubu ni tofauti, kujitakasa ni tofauti. Ni vitu tofauti. Sasa kujitakasa ni nini? Mimi naweza funza hata wana hawa, lakini uridhike. Kujitakasa ni nini? Wangapi wanajua? Umeanguka, kaa chini. Kwa kilasi unacheza na wanafunzi. Hebu.
Kujitakasa ni kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha kwa ile yote umetenda mchana wote, hiyo ndio kujitakasa.
Haya, kaa chini. Mwingine kujitakasa, tunaongea kuhusu kujitakasa, kutubu, kuomba ni tofauti. Bwana asifiwe. Mwingine mwenye anajua maana ya kujitakasa, sio kutubu, kujitakasa. Mkono. Tunaona ni kila mnyazia. Mnaenda tu wakisema kutubu, off. Wakisema kujitakasa, off. Off. Wakisema tuombe, off. Off. Yaani huko. Ewa manya kwanza off, off. Hiyo ndio unajua. Hakuna kitu kingine unajua. Bishop akimaliza kutubu, off, off. Saa kuanza mkutano, off, off. Saa kuomba, unajua hiyo tu. Nataka kutoa hapo. Na kutoa hapo katika jina la Yesu. Kujitakasa ni vile umetembea. Nimetoka nyumbani nikikuja kanisani, kuna vitu imenikwaza njiani. Naambia Mungu yote ambayo nimeona njiani, Mungu nisamehe. Ninapoingia kanisani nitakase. Amen. Hiyo tu. Lakini laana ya wakati za mlio. Yaani sisi tujue unapika mguu ya nini? Kwa sababu kutubu ndio unapika mguu. Unachukua wewe uko na pepo la usharati ama pepo la wivu. Haleluya! Hiyo ndio utachukua nafasi kusema damu ya ukoo wetu. Watu ambao hawakufaulu, watu ambao wanaelaniwa, watu ambao wako hivi na hivi, katika jina la Yesu ninakemewa, ninawakataa, ninawalaani, ninawafukuza. Hiyo ni kutubu. Haleluya! Kwa hivyo kuna ni vitu tofauti mbili, kutubu na kujitakasa. Haleluya! Alafu mimi namaliza kuomba, kuhubiri. Nasema tuombe. Wewe unaanza tu. Nimesema tuombe. Sasa munyazi ingia lakini. Nimesema tufanye nini? Tuombe. Hata wewe unajua tu hiyo. Sasa ya kuomba ni kuomba tu. Mungu Baba, nisaidie, niponye magonjwa, kuza mtoto wangu, fungua kanisa letu, inua bishop. Yaani unakuomba ni tofauti na kutubu. Sasa saa hii asubuhi nilisema tuombe, mkaanza kutubu. Nikasimamisha. Ile tulikuwa nataka kuanza mkutano, mkatubu. Nikawasimamisha. Maana nashindwa sasa nitatubu tu mpaka jioni. Na tulitubu Friday. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata asubuhi ukiamka unafaa kuomba ama kutubu. Wale wao wanatubu asubuhi. Muko nyinyi ama nani? Haleluya. Wale wanaamka alafu asubuhi, oh, nataka kuenda kazi. Mapema kuniandama. Hey, wako wapi? One. Mtu ndio huyo. Hata wezi. Kwanza wewe. Bwana asifiwe. Asubuhi kama hujaota ndoto mbaya ni kushukuru. Wangapi wanafurahishwa na hii mafundisho? Ni kuomba tu, kushukuru. Asante Mungu, umenilinda usiku, umenifunika na damu yako, nimeamka salama. Mchana wa leo uniongoze Bwana. Mahali nitakuwa Jehova, chochote ambayo nitatenda, ninakualika kwa maisha yangu. Na uombe wenye unataka na utoke ufanye nini? Nani wikana asubuhi? Asubuhi wewe umelala tu jioni, unatubu nini? Na umeamka tu salama, unatubu nini asubuhi? Abantu ba unatewo, asubuhi. Tunacheza na neno la Mungu. Na inafaa tuache kucheza, tulichukua kwa njia ya utaratibu na vile linatakikana. Nikukholanga. Nimekwambia sitaki kuhubiri. Haleluya. Haleluya. Mambo ya leo.
Na ndengu hiyo utakula vizuri tena ushibe. Kwa hivyo maombi na tofauti, kutubu tofauti, kujitakasa tofauti. Haleluya. Haleluya. Alafu matoleo ni mara ngapi? Kadhaa. Kuna ya shukurani, kuna sadaka, kuna fungo la kumi, kuna hii. Hii yani mwenyewe ukitaka utoe ama hiyo wanaita malibuko. Yaani umeguswa tu na ukatoa. Haleluya. Sasa kila kitu ina utaratibu wake. Haleluya. Sasa Jumapili tutaanza tu kutubu kutoka vile tutaingia kwa ibada mpaka tumalize. Hapana. Tutakuwa na mara kwa mlango tutafanya nini? Tukiingia pale tutajitakasa. Tukianza mkutano tutatubu. Baada ya injili tutaomba. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Jiombee, jiombee alafu tukuombee katika jina la Yesu. Tuombe, omba, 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 Mungu akusaidie. Omba, omba, mwambie Mungu akutendee. Omba, omba, omba. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Yesu. Asante Mungu wa majeshi. Baba, tunakuinua wewe. Tunakuabudu Mungu wetu. Omba vile unataka kwa Mungu akutendee. Oh, haleluya. Na tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Tunakushukuru Mungu wa majeshi kwa sababu ya neno lako. Kila mmoja ambaye amesikia hili neno akaweza kulitumia katika maisha yake. Akilishika na alitumikie, Baba atasema na asante. Nguvu za giza kunyang'anya hili neno ndani yao, Yesu ondoa. Watie nguvu, waponye magonjwa, wabariki, wafungulie baraka. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Na tusimame. Wagonjwa wakuje tuwaombee. Anaweza.